Ya wananchi Young Africans kuhusiana na uongozi huu ambao upo madarakani hivi sasa, kwamba ni uongozi ambao haufahamiki ama ni uongozi batili ambao unauongoza klabu hiyo ya wananchi Young Africans, na kusema kwamba uongozi huo unawasahau ama unawaacha nyuma wanachama wengine ama wazee katika klabu hiyo, na kusema kwamba uongozi huo ni batili, na hivyo matumizi na mapato ya miaka ambayo imepita ama mwaka ambao umepita, wanatakiwa waitishe mkutano mkuu wa wanachama pamoja na uongozi wa matawi ili kuweka wazi sakata hilo. Sakata hilo ambalo limeendelea kushika kasi, Simon Patrick ambaye ni mwanasheria wa klabu hiyo wananchi Young Africans ambao wameamua kuweka wazi ama kuita waandishi wa habari ili kuendelea kulifafanua sakata hili ambalo linaendelea kushika kasi, haswa wanachama na mashabiki wa klabu ya wananchi Young Africans ambao linaendelea kuumiza kichwa sana sakata hili. Leo hii mwanasheria wa klabu ya wananchi Young Africans Simon Patrick